Kwa hiyo kama fedha tayari zilishafika ziko hapa na bado kutoka na kwenye nako ni changamoto, lazima fedha hizo zitoke. Yaani kati ya leo mpaka na kesho fedha hizo zimetoka. Nikipita kwenye halmashauri zenu, nikaenda kuangalia hawa wanaomalizia kufanya mafunzo, nisisikie mtu ambaye hajalipwa. Au watu lazima walipwe. Hilo la kwanza naomba nilisisitize. Watu wanaofanya mafunzo na ambao tunategemea watakwenda kuendesha zoezi, fedha zao za mafunzo walipwe. Halmashauri yoyote nitakayosikia kuna malalamiko ya makarani wale hawajalipwa, muhusika kwenye halmashauri hiyo tutatafutana maneno. Tunajua kabisa kwamba tunafanya kwa kutumia fedha za ndani. Sensa hii yote inafanya kwa kutumia fedha za serikali kuu, fedha za Watanzania wenyewe, hakuna fedha inayotoka pembeni. Kwa hiyo unaposhika mkononi hivi 10,000 ujue kabisa hii fedha imetoka kwenye sehemu ya kodi yangu. Kwa hiyo kama imetoka kwenye sehemu ya kodi yangu lazima niitumie inavyotakiwa. Serikali imejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba hili zoezi la sensa mwaka huu linafanikiwa kwa 100% na linaisha bila manunguniko. Hizi changamoto za hawa watu wa nani sijui Watchtower na nini na nini tumeshazijadili hapa jana na tumeshaanza kuzitengenezea kazi yake nzuri ya kufanya. Tutaenda nao vizuri na tunahakika kwamba lazima watakwenda kuhesabiwa na watahesabiwa. Kama wataamkia wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania, tutawahesabu. Tutawahesabu tu. Hata kama dodoso alitojaa mpaka mwisho, lakini tutawahesabu kwa sababu wapo. Kwa hiyo swala la kuwahesabu tutawahesabu, na mikakati jana tumeshatengeneza hapa mizuri, tutakwenda kuhakikisha kwamba tunapambana nao.
Wale wote wanakwenda kusainishwa mikataba. Imeainishwa mambo mbalimbali ya kuyafanya ye wao kama karani au msimamizi wa maudhui au kama TEHAMA, ni mambo gani anapaswa kwenda kuyafanya na ni vitu gani muhimu anapaswa kuvizingatia wakati wa zoezi lenyewe, na once atakapokuwa anaonekana anakwenda tofauti na yale ambayo yameelekezwa kwa mujibu wa ule mkataba, basi sheria ya kinidhamu itakwenda kuchukuliwa dhidi yake.
Wakalishwe kiapo ili tuwe na hakika kwamba wanakwenda kufanya kazi yetu vizuri.
Sawa kabisa.